Hali gani mfuatiliaji mzuri wa taarifa mbalimbali kutoka katika kituo pendwa zaidi katika maudhui yake Daily News Digital. Hapa ni mkoani Arusha na mimi ni Apollo Benjamin Kiiti, ambapo leo tuko na mtangazaji nguli haswa wa mkoa wa Arusha, kanda ya kaskazini Tanzania na bara la Afrika kwenye engo ya utalii, mtangazaji nguli katika matangazo mubashara ya kijeshi, mtangazaji nguli ambaye ana picha safi katika utendaji wake wa kazi, mtangazaji maridhawa kabisa katika swala la uvaaji, kazi zake, maudhui. Si mwingine ni Doto Kadoshi kutoka Kadoshi TV. Na kwa nini tumemtafuta Doto Kadoshi katika siku ya leo? Ni mara baada ya kuona video ikisambaa katika mitandao ya kijamii ikimuonesha kusimamisha gari aina ya Costa ambayo ilikuwa imepakia kuku bila kuzingatia haki za wanyama. Ikiwa kuku tu amefungwa juu ya keria, akasimamisha gari na kutoa maelekezo. Sisi tumemtafuta kwa kuwa yeye sio kiongozi wa kiserikali. Ametoa wapi ujasiri? Mamlaka haya ametoa wapi mpaka akasimamisha ile gari na kumwamuru yule ambaye amewasafirisha wale kuku kuzingatia haki za wanyama katika usafirishaji wa kuku?
Wewe ndio mwenye wako? Unatokea wapi? Eh? Hivi wewe ukibebwa hivi unaweza ukafly? Unajua taratibu za kusafirisha kuku?
Tumemkuta akiwa na familia yake, ametulia akiwa na watoto wake wawili. Kadoshi, CEO wa Kadoshi TV, mtangazaji maridhawa, unanivutia sana katika kazi zako, ni safi, clean.
CEO wa Kadoshi TV. Nashukuru kwanza kwa hilo Apollo, lakini hata mimi navutiwa na kazi yako kwa sababu wewe ni mwanahabari mwenzangu na mara nyingi umekuwa msaidizi wangu hata ninapokuwa sipo, huwa nakuelekeza kwenye majukumu yangu. Hilo tu linatosha kuonesha kwamba nakuamini na ninaridhishwa na kazi yako.
Kuna waandishi wengi lakini wewe ni maridadi sana kwenye upigaji wa picha na maudhui yako, kuzingatia content, sauti na vitu vingi unavyozingatia. Kwa nini wewe ni tofauti kwa namna hiyo?
Swali zuri na nitajaribu kulijibu kwa ufupi sana. Kwanza, mwalimu wangu ambaye alinifundisha na kuniinspire kwa maana ya kunivutia kufanya hizi kazi za habari, hususan hizi kazi za habari za television pamoja na digital, alinisisitiza kwamba habari hizi za television pamoja na kwenye mitandao ya kijamii zinapendeza sana na zinavutia sana kama video au picha uliyoichukua inakuwa maridadi. Na naweza nikamtaja hapa ni Ramadhani Mvungi, wakati huo akiwa Star TV, lakini kwa sasa yuko Azam. Na pamoja na kunifundisha pale alikaniambia, lakini hii haikujengei wigo au boundaries ya kutengeneza ubunifu wako mwingine katika video. Sasa hilo la ubunifu katika video, nadhani hilo ndio linakufanya uone utofauti wa video. Na ninapofanya mimi kazi ya video huwa ninaiingiza kichwani kwangu na naitizama kwa umakini sana. Nafikiria hivi anapokuwa anaiangalia Apollo anaionaje. Kwa hiyo nadhani umaridadi na umadhubuti unaanzia pale. Na kwa kweli video zangu mimi nazipenda na watu wanazipenda.
Tumekuja kwa ajili ya ile video, lakini tutaizungumzia kwa sababu una nafasi ndogo sana ya kuzungumza na nafasi ndogo sana ya kupata muda na sisi. Kazi zako nyingi kama ulivyotanabaisha na za misituni, na tunakuona tunalitambua hilo. Kwa sababu leo tumepata nafasi, hebu tuzungumzie Doto Kadoshi ni nani, alitoka wapi na alipataje connection ya kuja kwenye habari, ilikuwaje?
Mimi ni mtoto wa 10 katika familia yetu. Sisi tumezaliwa 10 kwa familia yetu.
Wewe wa mwisho.
Mimi wa mwisho pacha, na pacha yangu ni Kulwa. Kwa hiyo ni mtoto wa mwisho, lakini ni kashinde. Ni mtoto ambaye nimezaliwa nimetanguliza makalio, wanaita kashinde huko Usukumani. Ni watoto ambao wanazaliwa na peculiar characters, kwa maana ya wanakuwa na sifa zao za kipekee. Sasa nimesoma seminari, mimi ni Mkatoliki, ni mseminari hapo unaponiona. Baadaye nikaenda high school Pugu, nikafanya PCM. Nikatoka pale nikaenda chuo cha ualimu, hapa mimi ni mwalimu. Baadaye nilienda chuo kikuu nikafanya masomo ya uhasibu na fedha, kwa hiyo hapa unaongea na mhasibu. Lakini nilivyotoka sasa na kuanza kutafuta kazi, nikavutiwa na tasnia ya habari na nikaanza kujifunza mambo ya habari, kwa maana ya kwenda kwenye tukio na kung'amua habari ni nini. Sasa nilivyoona nimevutiwa sana, ikabidi niende chuo cha habari. Nikaenda nufaika pale, Nikapiga diploma yangu pale, nikaingia kwenye habari, lakini tayari nikiwa nimeshavutiwa na mambo ya habari na nikaanza habari. Katika kwanza anza kazi nilifanya na Channel 10 kwa chini ya mtu kwa muda mrefu sana, na huko ndo nilipata uzoefu na connections, na nikaanza kugundua kwamba nina kipaji zaidi ya nilivyokuwa najifikiria kwamba naweza nikafanya habari. Baada ya pale nikajiunga na East African Television kama mwakilishi wa Arusha. Tumeendelea na East African Television, bado nipo, lakini baadaye nikaona ku explore potential ambayo niko nayo, kwa nini na mimi nisiwe na chombo cha habari? Kwa from there nikafungua online channel yangu ambayo inaitwa Kadoshi TV, na nikaipa slogan yake very smart, kwa maana ya always on, always on time, nikimaanisha ni mtu ambaye nazingatia sana muda, lakini tunataka tuipeleke news kama news. News ikishakaa sana ikashindwa kuwa on time, sio news tena, hii ni ubabaishaji. Na from there naona nasogea kwa kweli, na nime specialize kwenye uhifadhi na utalii tu Apollo, na pengine unaweza ukaniuliza kwa nini nime specialize pale. Moja, kwenye mambo ya uhifadhi na utalii kuna vitu kama vitatu hivi ambavyo mimi vinivutia. Moja, kuna network kubwa. Network kwa maana ya connection na mawasiliano ni makubwa, kwa sababu hii ni rasilimali ya taifa na inatizamwa na watu wengi wa kada mbalimbali. Kwa network ni kubwa na maisha ni network. Lakini la pili, take homes ni nyingi. Na nikisema hapa take homes sio nyinyi waandishi mnasema kwamba mshiko. Yaani ukienda kufanya kazi ya let's say ya utafiti wa wanyamapori, tunakwenda kukamata tembo, kuvalisha kifaa fulani cha mawasiliano, you learn a lot katika lile swala. Ukirudi nyumbani unajifunza mambo mengi. Kwa hiyo unakuwa na maarifa mapana nje ya uandishi wa habari, nje ya uhasibu, nje ya akili yako ile ya kawaida. La tatu, hata umate wake ni mzuri.
Swala muhimu kabisa hili.
Mimi nakula ninachotaka, navaa ninachotaka, na kwenda sehemu ninayotaka. Jeuri hii naipata wapi? Ni kwa ajili ya kazi ninazozifanya. Yaani sio kazi za kubabaisha, ni kweli zinanisaidia katika kuendesha maisha yangu
Kuna ugumu wa kupenya kule, maana mwandishi unaonekana wewe tu.
vyema. Swali zuri kabisa, na hili labda niliweke vizuri. Kazi hizi kwanza zinataka passion. Nakumbuka tulikwenda hifadhi ya taifa Ruaha kule, tulikuwa tunafanya utafiti kidogo kuhusiana na mtawanyiko wa wanyamapori pamoja na bioanuwai iliyopo kule. Sasa tuko katika vilima fulani hivi vinaitwa Ensuka Viola, juu sana, karibia mita 2000 kutoka usawa wa bahari. Hakuna network, hakuna chochote. Tembo wengi sana. Ku approach pale, tumefika pale, tumepenya penya kwenye tembo wengi sana. Lakini sasa tulifika kule juu, nyuki wakatokea. Mimi ni moja ya watu ambao nilishambuliwa sana na nyuki. Nikaanza sasa, na ukiumwa na nyuki hutakiwi kukaa karibu na wenzako wakaanza kuumwa na nyuki. Kwa hiyo kila mtu anakufa kivyake. Kwa hiyo nilianza kupambana na wale nyuki kwa maana kuvua t-shirt yangu na kujifunga haraka haraka, lakini na kutoa disturb, kwa sababu ukimuua ndio unaongeza shida zaidi. Kwa hiyo nikaanza kukimbia kutafuta gari tulikokuwa tumeacha, kuteremka kule mlimani. Pasi kujali kwamba kuna tembo wako hapa, pasi kujali kuna nini, kuna nini. Nikapata gari, nikaenda nikaingia kwenye gari, nikajipoza poza pale kidogo. Uzuri tunakuwa tuna first aid kit, nikapakwa pakwa zile dawa, nikakaa sawa. Huo ni mfano mmoja tu, lakini kuna scenario nyingi. Swaga swaga pale tulikuwa tunaweka vifaa fulani vya mawasiliano kwa tembo. Ilikuwa shida kidogo, walini drop wale jamaa na helicopter, wakaniambia sasa tunakuacha hapa, tunaenda kumtafuta huyo tembo, halafu tutakufuata. Wanaondoka tu hapa, kundi la tembo likatokea. Sasa pilot ananipigia simu, Kadoshi, Kadoshi, tembo anakuja huko, panda juu ya mti. Mimi sijai kupanda juu ya mti, lakini nikasema nijaribu kupanda mti. Lakini pori la swaga swaga lina nyoka wengi sana, unaangalia unaona zile njia za nyoka nyingi, na nyoka wale wakali wanapenda kukaa kwenye miti. Sasa I was asking myself, nikipanda kwenye mti hapa nikagongwa, habari imeishia hapa, lakini tembo wanakuja. So kilichofuata pale, pilot aliona huyu jamaa anapigwa sasa na tembo, akarudi na ile helicopter akakata lile kundi la tembo likaondoka. Lakini uzuri yule tembo aliyokuwa ameshamdunga ile sindano ya usingizi akaja akaangukia pale pale karibu. Kwa hiyo tukaendelea na kazi pale na mpaka tulimaliza. Angekuwa ni mtu mwingine hata wewe, kwa sababu kila mtu nikimsimulia scenario kama hiyo au scenario nyingi ambazo tunakutana nazo porini. Na kuna vijana wengi unamtuma bana kanisaidia kazi hii, unakuta una majukumu, ukimtuma akirudi. Nimtuma kijana mmoja wakaenda Kihansi, kwenye vyura wale wa Kihansi. Sasa kule kuna kupanda mlima kuwafuata wale vyura kule juu. Alirudi akaniambia, brother, kama ndio kazi hizi mimi sitaenda tena. Kwa hiyo kazi hizi zinahitaji kwanza ujasiri fulani, lakini zinahitaji passion kwa maana ya upendo wa ile kazi kutoka moyoni, lakini kubwa zaidi ni output yako kwa source wako aliyokupa ile kazi. Kuna nafasi mbili za kwenda kwenye hiyo kazi, mna compete watu wawili. Sasa with the quality output, watu watasema hapa we need Kadoshi. Mimi ni moja ya watu au moja ya waandishi wa habari ambao nimesummit Kilimanjaro kule. Nadhani ni mara ya 5 hii tulivyofanya mwaka jana, ni mara ya 5. Huwa nina summit nikiwa na nguvu zangu. Na sipandi mlima kwa sababu ya utalii, napanda mlima kwa kwenda kufanya kazi. Kwa una advance mbele, unaenda, unarudi, unafanya interview, unapiga picha. Kuna sehemu zile unafika, kwa mfano kama Gilmas pale au Stella au Uhuru penyewe pale, watu wamechoka, wamekata moto, kuna baridi ya kutosha. Lakini sasa wewe pale unatakiwa sasa ndio uzungumze. Moja kwa moja ni kutoka katika kilele cha mlima Kilimanjaro, mita 5000 na ushe kutoka usawa wa bahari, na hapa ni hivi na hivi na hivi. Unatakiwa kwanza uwe na punch ili mtu aone kwamba history it is catching. Ni sehemu ambayo mtu hawezi hata kuongea, baridi ni kali, lakini wewe unapambana hivyo. Kwa hiyo nadhani hii inaleta ladha kwa watazamaji na sources, lakini inanitofautisha na watu wengine.
Ishawahi kuletea shida kazi ya habari?
Imeleta shida. Ngorongoro nimekamatwa mimi Ngorongoro.
Kwa nini?
Wakati zoezi la kushawishi au la kujenga hoja ya kuinusuru hifadhi ya Ngorongoro kulikuwa kuna ugumu kidogo. Wakati ule waziri mkuu akijenga hoja ya kuongea na wenyeji wale. So wanahabari tulikuwa tunakwenda kwa maelekezo maalum. So tulikwenda kwa maelekezo maalum ya Mheshimiwa RC ambaye ndio alikuwa mwenyekiti wa zoezi zima, lakini nadhani palikuwa pana communication breakdown. Wale maafisa wa usalama walikuwa hawajapewa kwamba tuna watu wetu hapa na ni hawa hapa. Kwa hiyo nilikamatwa nikapigwa Tanganyika jeki. Namshukuru mwandishi ambaye tulikuwa naye Brother Manyerere, alifika pale with a bold confidence akauliza mnamkamata kwa sababu gani, mwachieni. Kwa hiyo ilinitoa kwenye mudi kidogo, unajua kupigwa Tanganyika jeki na zile mbwembwe zangu zile hadharani umaridadi, lakini umepigwa Tanganyika jeki na kwa hiyo ilinitoa kidogo kwenye confidence na niliona kama nimedharaulika kidogo au siheshimiki, kwa sababu Ngorongoro ni mbali kutoka Arusha na nilikwenda kwa maelekezo maalum, specific instructions. Mkuu wa mkoa bana ndio rais wa mkoa. Alafu huku mtu anakuja kupiga Tanganyika jeki. Kidogo inaleta shida, lakini baadaye tulimaliza na tuliendelea na kazi. Lakini inanijenga. Kasheshe ziko nyingi, lakini hiyo ni moja ya karibu ambayo naikumbuka.